Na Shakib, pengine ukatumia bidhaa za Softcare.
Mchanga ndio what?
Mdogo.
Oh, new. Oh, sawa. Pole. Yeah, lazima, I mean, inshallah, we actually looking forward to having a kid, a child, inshallah, maybe two, but we're trying for one. So meaning the Softcare legacy is going to continue diapers. I mean, yes, we are going to have a baby.
Okay. Lakini pia kwa manager wa Softcare, natamani kujua kwa nini wameamua kuendelea kufanya kazi na wewe. Hawishi Tanzania, lakini unazungumziwa sana huku na bado wanaona una potential ya kuwa balozi kwao. So sijui nani kati yao atajibu.
Ukiangalia Softcare brand, diapers, sanitary pads na product yetu ile ingine Clisoft, it's not only in Tanzania. Yani hizi products they are in about 15 countries. Na ukiangalia nani kabisa mwenye anaweza kucarry hii brand kabisa ni Zari. Ukienda Uganda Zari, kuja Tanzania ni Zari, ukienda Rwanda ni Zari, ukienda Kenya ni Zari, globally yani ukiangalia everywhere it's Zari. So I mean, nani kuliko Zari kuwa brand ambassador ya product?
Okay. Last time ulisema wanakulipa zaidi ya milioni 200 kufanya kazi nao. Bado pesa ni ile ile au pesa imeongezeka zaidi? Lakini pia uliwashtua watu kusema milioni 200, wanataka kujua hizo figures zote zimekaa kwa upande gani?
Yaani zile tukifanyaga contract zile zinakuaga kuna kuaga NDA, non disclosure agreement. Sasa sijui hizo hela zimetoka wapi, lakini na jina langu kabisa nataka niseme nalipwa tena vizuri. Yeah.
Asante, naitwa Imelda Mtema, natokea Global TV. Zari umekuwa ni ambassador kwa muda mrefu sana wa Softcare na nakumbuka labda wakati umemzaa Tiffah na kuendelea. Kwanza kabisa nataka kufahamu wao wote wametumia Softcare na ndio maana mpaka leo bado una balozi wa kampuni hii.
Watoto wangu vile nilikuwa Tanzania walikuwa wanatumia definitely Softcare, na Lucy kabisa anajua nikirudi, nikiwa narudi SA nilikuwa nachukua mzigo, yani a lot of them, because I want to use the product, yani sio kusema tu oh mimi ni baloza inaishia hapo. Watoto wangu wote walikuwa wanatumia, sio wale wakubwa au wadogo, Nillan na Tiffah wametumia Softcare because what better way kutumia brand if it's not me? Naanzaje kuambia mtu oh hizi ni nzuri na mimi mwenyewe sijawahi kuzitumia kuona zinafanya kazi gani? So yes, they did use the product.
Napenda pia kufahamu kwa sababu kama umekuwa balozi kwa muda mrefu hivyo, ina maana Softcare kuna sehemu imekutoa kwenda sehemu nyingine. Nataka kufahamu hilo.
Of course, I mean being a sio hata East African brand ambassador, ni global ambassador because mi vile nimesema before, ukiangalia Zari niko sehemu zozote, I'm everywhere. So mimi naona they have actually taken my name far away. Hizi ziko in Ghana, yani ukiingia tu Ghana, the first thing you're going to see, oh, kuna picha za Zari. And that is for me is good, PR. Na nawashukuru sana, they've actually taken my name far.
Inawezekana kuna swali watu wanajiuliza sana. Tangu umeanza ubalozi ulikuwa na watoto wadogo Nillan pamoja na Tiffah, lakini kwenye mabango kuna watoto wengine. Hii ikoje wewe kufanya na Tiffah na Nillan? Niona kama ingeleta hamasa zaidi, au kuna tatizo kwa baba kuwaweka kwenye mabango watoto?
Kuwaweka kwenye advertisement?
Ndio.
Ah, hamna, hamna, yani hamna kabisa. No, it's not true.
Okay.
Tumeona umekuja na Shakib kwenye hili deal lako. Ungeweza kuja mwenyewe lakini umekuja na mumeo. Pengine unatengeneza nafasi ya yeye pia kupata ubalozi kwa huku nchini kwetu.
Anything is possible, lakini mimi ukiangalia vizuri sana natembea na mume wangu a lot of times, he's my friend, he's my partner, he's my best friend, ananisupport kwa career zangu. Sasa nikimwambia tu look, I'm coming from South Africa, naenda kwenye kazi, anaambia basi mke wangu nakuja kusupport. That is how much he's there for me the whole time. So I really appreciate it.
Yeye hana kazi za kufanya mpaka anakusupport?
Ana kazi zake, my man is a businessman. Mimi kwani sina kazi South Africa? Sina kazi.
Amini muda wote ratiba zake zinamruhusu kuja kwako.
Lazima tukitembea na mume wangu na mimi nina kazi zangu nimeziacha, kwani sina kazi?
Okay.
Nina kazi, yuna kazi. Mume wangu kwanza anauza gari. Kazi zake watu wengi hawajui anafanya kazi gani, anauza gari.
Oh, okay.
That is what he does.
Ni trainer pia ya?
Huh?
Ni trainer pia wa gym.
No, he doesn't train. Yeye mwenyewe ana train kama mtu for physical fitness yeye, lakini sio trainer, anauza gari na zile vitu ndio rahisi kabisa kusema niweza kumwachia mtu.
Okay.
Sasa hivi siko South Africa, leo ni Thursday, lakini ofisi zangu zote zinafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Zari, lakini pia kuhusiana na masuala ya ulezi na nini, Softcare na nini, imenifanya nikumbuke swali moja kukuuliza.
Okay.
Sasa hivi unaonekana uko karibu na baba.
Watoto wako kwa maana ya mko sawa kabisa, na Zuchu ni mpenzi wa Diamondplatnumz kwa maana ya yeye watoto wako wakija huku kwa baba yao, yeye ndo mlezi kwao. Na kuna drama ambazo zinakuwa zinaendelea. Nataka kujua unakuwa comfortable sana watoto wako wakiwa Tanzania, ukiwa unafahamu kwamba wako chini ya mikono ya Zuchu?
Kwanzia kabisa, I think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama MJ, naongea na Zuchu. Hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, "Ah, jamani, what's happening, uko poa?" Nampigia Zuchu, namwambia, "Hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming," because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikua huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, "Mbona umefanya hivyo?" It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?
Okay. Lakini pia wengine wanajiuliza umepatana na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna, na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands.
Yeah.
Ndio maana umefanya hivyo. Lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti, hatujakuona ukiwa na moment na Hamisa.
Yani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake kama sio wake.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa kupatana naye.
I don't know, I don't know, I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there is no formal communication, so I don't know about it.
Okay, la mwisho Zari.
Naomba swali la mwisho liwe kuhusu Softcare tafadhali.
Inaonekana kwamba basi la pili la mwisho.
Karibu. La mwisho kabisa liwe Softcare.
Okay, nitafanya hivyo.
Ndio ambalo utauliza sasa hivi kuhusu Softcare.
Ndio nitaliuliza sasa hivi. Okay, that's hard. Naomba kuuliza afu nauliza Softcare. Nataka kujua uhusiano wako na Mange Kimambi. Pengine umewahi kumcheki private kwamba
Ndio nani huyo? We are, yani ukiangalia in this room, it's full of all successful people and we are talking Softcare diapers.
Okay, Zari, niambie kuhusiana na Softcare.
Who is that? Uh-huh.
Umesema mna mpango wa kwenda Muhimbili, lakini pengine kuna watu wengine ambao wana uhitaji na hiyo product hawawezi kumudu.
Yeah.
Wewe kama Zari ambaye unatufahamu wa Tanzania, wapi tunafeli, wapi ambapo tunafanya vizuri, una mpango gani tofauti na watu ambao wako hospitali peke yake?
The people want to get the products lakini hawawezi.
Oh yeah.
I think Lucy will be able to answer that because kuna discounted prices, especially some of the schools, kuna NGOs which we have partnered with. Wow, yani wanakuja kununua Softcare pads from us, alafu wanachukulia some of the communities who cannot afford, na wale wamepewa special discounted prices than the actual retail price.
Okay.
So that is how also we are trying to empower the community. Kusema ukienda that like this village, there is people who cannot afford. NGOs zinakuja kununua kwa bei ya chini, alafu wao wanaenda to supply these communities.
Okay.
Naomba niongezee kwenye swali ulomuuliza Zari. Actually ni kianzio na ni mwendelezo, lakini pia tutakuwa kwenye mahospitali mengine, na sio tu hospitali, kuna vituo vya watoto yatima, kuna sehemu ambazo vijijini watu hawajui nini umuhimu wa kutumia hizi diapers, wanatumia nepi. Kwa hiyo tunachokifanya tunatoa elimu na pia tunatoa bure, tunawapa watu waanze watumie, waone umuhimu. Wakishaona umuhimu wao wataenda kununua. Kwa hiyo tofauti na kwenda kutoa tu, tunatoa elimu na pia tunawahimiza watu, na pia tuna bidhaa ambazo kiukweli ukiangalia katika soko la Tanzania, Softcare ni brand namba 1 Tanzania. Hakuna mtu mwingine ambaye anatufikia kwenye ubora na pia kwenye bei. Ni bidhaa ambayo ni na ubora mkubwa na bei yake ni nafuu. Kwa hiyo ni rahisi kwa watu wengi kuafford. Na ndio maana tunajitahidi, kwa mfano kama tukija hivi kwenye media, watu wajue kwamba kuna Softcare, mtu asiogope kununua Softcare au asiogope kwenda kutumia Softcare. Ubora wake ni mkubwa na bei yake ni nafuu kabisa, na zinapatikana Tanzania nzima. Yaani tumefika mpaka vijijini, sehemu ambapo watu wengine hawajafika, lakini ukienda kule unakuta kuna Softcare. Na ndio maana tunahimiza na tunatoa elimu kwa watu, wanapata elimu na wanajua kitu wanachopewa elimu wanaenda kukipata sehemu gani. Kuna swali lingine?
La mwisho mwanaume. Kuna mdada.